Mheshimiwa Profesa Mkumbo, jiandae Mheshimiwa Hussein Amar.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Kwanza nianze kwa kutangaza maslahi kwenye wizara hii, sio maslahi ile ya kikanuni, maslahi ya kifedha. Ni ukweli kwamba nilipata bahati ya kutumikia wizara hii kama katibu mkuu kwa miaka mitatu na nusu, na kwa nafasi hiyo nilifanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Jumaa Aweso. Kwanza haitwi Juma, anaitwa Jumaa Hamidu Aweso. Nilimpokea pale. Nataka nithibitishe Mheshimiwa Naibu Spika kwamba waziri huyu ni mtu makini, ni mzalendo sana, ni mchapakazi, ni mnyenyekevu, lakini muhimu, sifa za ziada ambazo sio lazima zihusiane na kazi yake, ni mcheshi, ni mchangamfu sana, na watu waliofanya kazi Wizara ya Maji wanafahamu kwamba anafahamu Kiswahili vizuri. Ndio maana katika hotuba yake zimejaa methali za Kiswahili, jambo jema. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Mamlaka ya Maji jijini Dar es Salaam DAWASA kwa kazi kubwa ambao wanaifanya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hususan jimboni kwangu mimi nina kata 8 mitaa 46. Zile 86 ambazo wamesema sisi tulishazivuka siku nyingi. Kwa hiyo tuna bahati, tunashukuru kwa hilo. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Waziri, alikuja mtaa ulikuwa umebaki mtaa wa Golani, tulikwenda naye mpaka kule mlimani sana. Wala wananchi wamenituma asubuhi ni kushukuru sana, maji wanapata maji. Lakini mshukuru sana Engineer Edison, manager wetu wa Ubungo, na Engineer Juliet John, manager wa Magomeni, wanafanya kazi kubwa. Lakini nichukue nafasi pia kumpongeza mdogo wangu Cyprian Luhemeja kwa uteuzi ambao ameupata. Amefanya kazi kubwa Dar es Salaam, tunatarajia kwamba atasaidia katika nchi hii, na tumtakie Engineer Kiula na wengine wote waendelee kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ninataka niombe Engineer Juliet, tumeshaongea, Engineer Lydia, ile tumetengeneza mradi mzuri wa maji taka mtaa wa Manzese, National Housing na Sinza na sehemu zingine, lakini mitaa ni critical kwa sababu ina shida kubwa sana ya maji taka. Tumeshazungumza hili, niwaombee mlitekeleze vizuri ili wananchi wetu waweze kukaa vizuri pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya maji hakuna shaka katika miaka hivi karibuni imepata mafanikio makubwa ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Na mimi nataka nitumie dakika ambazo zimebaki kueleza mafunzo ambayo tunayapata yanayotokana na mafanikio katika sekta ya maji. Na wale ambao wapo humu ndani muda mrefu wanafahamu, mimi nikiwa katibu mkuu tukija mwaka 2017 palikuwa pakaliki, tukikaa pale mlikuwa mnatupiga nyundo za kutisha. Ukitoka hapo unamwomba waziri likizo ya wiki nzima baada ya bajeti kupita, lakini kazi ilikuwa ni kubwa. Lakini baada ya muda mfupi kazi kubwa imefanyika. Na mafunzo matano kama muda ukiruhusu. Moja ni umuhimu wa kuwa na taasisi imara katika usimamizi wa shughuli za serikali. Sekta ya maji inasimamiwa na taasisi kubwa tatu. Tunayo mabonde ya maji, mamlaka za maji ambazo zipo kwenye mijini na miji midogo, na tuna RUWASA hii ambayo mmeipigia makofi mengi. Hizi ni taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa. Kwa hiyo nikusihi Mheshimiwa Waziri uendelee kuzipa nguvu taasisi hizi kwa sababu kwa kweli ndio miguu yako. Funzo la pili ni umuhimu wa kuwa na mipango ya muda mrefu na kuishikilia. Sekta ya maji inaongozwa, amesema Mheshimiwa Waziri, na program ya maendeleo ya sekta ya maji, Water Sector Development Program. Sekta hii imekuwepo kwa takriban miaka 20 na kila waziri akija anakabidhiwa nyaraka hii na anatembea nayo. Tofauti tu ni kasi. Mimi nimekaa pale mawaziri kadhaa. Alikuwa Mheshimiwa Jumanne Maghembe, akaja mzee wangu Kamwele, akaja Profesa Mbarawa na wengine. Tofauti ni kwamba wanatekeleza programu hii hii, hawabadilishi hata nukta. Tofauti kubwa ni kasi. Kijana ana kasi kubwa huyu, anakimbia zaidi, na kwa sababu yeye amevunja rekodi ya Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, amevunja rekodi kwa sababu yeye ndio mdogo kuliko wote sasa hivi katika mawaziri wote wa Wizara ya Maji tangu wizara hii iundwe. Alikuwa anashikilia rekodi, Mheshimiwa Jakaya ameshapitwa. Funzo la tatu muhimu Ni muhimu wa kuheshimu, kuwajali na kuwapenda wataalamu wetu. Sekta ya maji ni moja ya sekta ambazo zinaheshimu sana wataalamu wake. Kwa hiyo ni jambo muhimu tuwape nafasi, tuwaheshimu, kwa sababu ukweli ni kwamba mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Mheshimiwa Waziri yupo hapa anang'ara, lakini nyuma yake kuna vijana wakakamavu waliosoma vizuri, wanafanya kazi, yeye anawapa nafasi. Hili ni jambo la msingi ambalo lazima tuangalie. Na la nne ni umuhimu wa uwekezaji. Sekta ya maji inapata fedha kutoka mfuko wa maji. Jambo hili ni jambo zuri la kushukuru kwa kweli, liendelee, kwa sababu hii ndio hasa nguzo ambayo inafanya miradi ya maji itekelezwe kwa ukubwa. Na la tano, sekta ya maji na sekta za huduma zingine zinahitaji utulivu. Na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuipa sekta hii ya maji utulivu mkubwa sana, kwa kiwango ambacho wataalamu wanafanya kazi yao kwa kutulia, kwa kutumia utaalamu wake. Sekta hizi ni ngumu. Na katika hilo, tatizo la sekta ya maji ni kwamba inapambana, ni kama kila mara goli linapanuka, kwa sababu leo anazungumzia asilimia 86, lakini kesho inaweza kashuka kwa sababu ya ukuaji wa idadi ya watu. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuendelee kuwekeza fedha katika sekta hii ili tuendelee kushughulikia miundombinu. Na la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kuiba muda wako kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo. Moja, kuwapongeza vijana wetu wa Yanga kwa mechi yao ya leo, kwa sababu wamefanya kazi kubwa, wapo nusu fainali. Na la pili, kuwatakia kila laheri katika mechi yao ya leo. Leo ni siku kubwa katika nchi hii.
Zungumzia hoja iliyokuwa mbele yako.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, najua hilo utakuwa umelizingatia hata wewe mwenyewe. Tunawapongeza vijana wetu. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.